Kile kitu ambacho wamepewa kukisimamia, kwa sababu akiteuliwa mtu ambaye hana taaluma ya kile kitu, hata inapotokea waandishi au watu wa taasisi fulani wanataka kutetewa kwenye ile nini, yeye atakuwa ni wa mwanzo kupinga kwamba hichi kisifanyike, kwa sababu hajui ugumu wa lile tatizo linalowapata. Kwa maana hiyo, mimi nashauri tume yako ipendekeze kwamba wateuliwa kwenye tume zozote basi wawe na taaluma ya lile jambo ambalo wamepewa kusimamia. Vinginevyo tutakuwa tunakosa haki zetu. Mimi naumia, lakini hata nikitetewa kule, kwa sababu yeye hajui ule ugumu wa lile jambo, anaweza kunikandamiza. Lakini jengine kubwa ambalo linawapata waandishi wa habari na linatukumba na sisi wasimamizi wa vyombo, mwandishi wa habari kama katiba zinavyosema, yeye anafanya kazi yake kwa mujibu wa katiba, tena zote mbili. Lakini mwandishi yule yule kuna wasaidizi pengine wa rais, yeye anawaingilia, anawafanya kwamba wasifanye ile kazi ambayo wanaifanya kikatiba. Mfano, mimi ninapomwendea bosi Ali hapa nataka taarifa ambayo ni haki wananchi kuijua, mimi nina haki niipate na mimi nina haki niisambaze kwa jamii. Yeye anakataa kunipa ile taarifa, na pengine yanachowakuta hao waandishi walioko Pemba, bosi yule ambaye ni msaidizi wa rais, yeye kwa mamlaka yake aliyojipa mwenyewe anaweza kumwambia panda meli uende Unguja aliyeko katibu mkuu au mtu fulani akupe taarifa, mimi siwezi kukupa taarifa. Hii inawavunja moyo hawa waandishi katika kufanya kazi yao ya kikatiba. Hapo ningeomba kwamba na nyie mutilie mkazo kwenye marekebisho haya kwamba aliye mnyima mtu aliyemnyima taarifa mwandishi na yeye awe japo karipio apewe, au japo ni kama ni adhabu apewe adhabu, kwa sababu lile analokwenda lichukua mwandishi ni haki yake na ni haki ya wananchi kwa mujibu wa katiba zetu.
Mabadiliko ya tasnia hii ya vyombo vya habari. Changamoto nyingine moja kubwa ambazo tuna ni tatizo la sheria zetu kwenye union matters na non-union matters. Sheria nyingi ambazo zinapitishwa Tanzania bara kwa sheria zetu za Zanzibar zinatakiwa zifanyiwe nini? Ratification, si ndio? Na Baraza la Wawakilishi. Sheria yoyote ambayo inapitishwa na Bunge kama haiko kwenye yale mambo makuu ya Muungano ni kwamba lazima ifanyiwe ratification, yani maana yake ithibitishwe na Baraza la Wawakilishi kwamba hii ni sheria ambayo inapaswa kutumika. Bahati mbaya sana kwenye sheria nyingi za habari zinapita bara, lakini zinatumika na zinakuwa na consequences na bila kufanyiwa ratification. Kwa hiyo kama watu ambao mnahusika na hili jambo, tunapendekeza hili liangaliwe, na si sheria za habari tu, hata sheria nyingine. Kuna tatizo kubwa sana kwenye hili la ratifications kwenye sheria nyingi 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 nyingi, na hili ni tatizo kubwa sana kwa sababu mwisho wa siku mazingira ya Tanzania bara wakati mwingine yanakuwa tofauti na mazingira ya Zanzibar, na kwenye tasnia ya habari kama ulivyoeleza, kuna tofauti kubwa sana ya ukuaji wa teknolojia.
Tumejaribu kueleza kama sekta hii ya habari sisi tunasema ni sekta muhimu na ndio eneo muhimu hasa la kutoa taarifa kwa wananchi. Lakini eneo hili kama mtatazama kwenye slide ya 4, eneo hili tumeeleza historia kidogo kwa sababu limeanzia kwenye mifumo yake kwenye mikataba kimataifa. Swala la uhuru wa kujieleza kwanza linahakikishiwa na mataifa katika mkutano ile UNO, kwanza kabla haijaja Baraza la Umoja wa Mataifa, United Nations, ile UNO ya zamani, hii yote ilizingatia, na ni swala ambalo lilianza muda mrefu sana. Kwa mfano, nimetoa mfano Uingereza, wao mswada wao wa haki za watu kujieleza ambao unagusa sana watu wa habari ulikuwa mwaka 1215. Lakini Marekani mswada wao ambao wao waliingiza kwenye katiba haki ya watu kujieleza, kupata taarifa, na ndio vifungu vilotumika kulinda waandishi wa habari, wao walipitisha mwaka 1791, lakini Ufaransa wao walipitisha mwaka 1789. Nimejaribu kueleza hivi tuone kama swala la habari la taarifa la muda mrefu mno, manake la karne na karne nyuma.
Swala ambalo pengine labda limeibuka karibuni. Lakini sasa ilipokuja kuundwa hii Umoja wa Mataifa mwaka 45 katika malengo yako makubwa ya haki za binadamu na kuleta mabadiliko, pamoja na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 46, jambo kubwa lilozingatiwa uhuru wa kujieleza na uhuru wa watu kupata taarifa. Pamoja na Declaration ya Human Rights imejaribu kueleza kifungu cha 19 kinatoa haki ya uhuru wa habari na kujieleza kwa wale wote bila kuingiliwa. Inajumuisha haki ya kutafuta habari, kupokea na kutoa habari na mawazo kupitia vyombo vya habari vyovyote bila kujali mipaka. Hicho kifungu cha 19 cha Declaration kinaeleza. Lakini kifungu hiki kwa jumla hakijaweka vikwazo ukikisoma kwenye utumiaji wa uhuru wa habari. Na kifungu cha 29 kifungu kidogo cha 2 na 3 cha mkataba huu kimeeleza vikwazo kidogo vya uhuru wa kujieleza, na ukisoma ile vikwazo vyake vilivyoeleza, manake kwenye uhuru wa kujieleza kwenye kutafuta habari visikwaze haki ya mtu, kwenda kusikwaze haki ya mtu na visivunje amani. Mambo mengi waliokuwa wameweka mikataba ya kimataifa ni haya miwili.